To my channel. And also press this bell icon.
Amina Munyasi na Senior Dave. Amina Munyasi na Senior Dave. Kura kwa nani? Kwa Senior Dave. Kura kwa nani? Kwa Senior Dave. Kura kwa nani? Kwa Amina Munyasi. Kura kwa nani? Kwa Amina Munyasi. Hey! Senior Dave. Hey, lakini hapa mmenichora bwana. Hapa mmenichora. Turudi. Senior Dave mmenichora kabisa. Anyway, my good people. Mimi nilikuwa naangalia ile video ya asubuhi. By the way, nilikuwa asubuhi nimeiangalia. Lakini sijatengeneza hii video kwa sababu nilikuwa nimeenda kwa mkutano ya Gachagua. Leo nimekuwa kwa mkutano wa Gachagua all the way from, by the way, kama my friends ambao wanakuanga hii sehemu ya kuanzia wapi? Ya kuanzia anyway, good people. Wacha niachane na siasa mingi. Unajua nimekuwa kwa siasa saa hii naweza nikawa na siasa. Manake nimeteremuka na huyo Gachagua, tumetoka tumeenda mbali sana. Anyway, I've come here now. Niko kwa Senior Dave. Senior Dave. Anyway, kwanza tushukuru kwa sababu ya kile ambacho kimefanyika. Let us thank God because by any means, hata kama pesa imepatikana kutoka mahali popote pale, we thank God. Kama kuna mtu mwenye anashukuru ni mimi. Maana nilikuwa ninaangalia ninaona, if all goes like this, kama hali itaendelea njia kama hii, warai nilikuwa ninaona team Senior Dave ikiwa juu ya makaa, ikiwa haijulikani itaenda wapi, itafanya nini, ni nini kitaendelea. I was wondering. That is the truth. Why? Because Elvis, Madam Mary, Champe, hawa watu wote walikuwa unconscious. Si watu wenye unaweza ukafanyia ukaambia kaa hapa tunakuja, ama njoo tuandamane tuende field. They cannot. Wale ni watu ambao walikuwa ni mzigo, a burden to Senior Dave. So nikakaa nikafikiria nikasema, Mungu wangu, si ushuke tu at your right time usaidie timu Senior Dave, maana wako danger. Mimi nilikuwa naomba hivyo, by the way. If you remember, even from the prayer that we conducted on Friday kwa ile channel ya Amanya Family, kama ulikuwa kwa hiyo maombi, tuliomba na tukasema Mungu tenda jambo, Mungu tenda jambo, tukasema Mungu jibu maombi. Mimi nashangaa leo ninaangalia ninaona Senior Dave wamepata Amina na amewasaidia na ile pesa ambayo ilikuwa inatakikana, hata kama ni kwa mkopo, lakini imepatikana yote. Hey, by the thanks to God. First of all, kabla hatujamshukuru Amina, kwanza tushukuru Mungu. Maana you never know huyu mtu ambaye ametoka, ametoka wapi, ameguswa na nani mpaka akaamua kukuja na kusaidia timu Senior Dave. By the way, imegharimu mkono wa Mungu. Mimi niliangalia na nikasema warai, Mungu halali na Mungu hawezi akasahau timu Senior Dave. And I told you this early in the morning. Ile kazi ambayo Senior Dave anafanya, ile kazi ambayo Senior Dave amejitolea na nguvu yake yote aweze kufanya na pia kusaidia watu, si kazi ya ovyo. Mungu anaijua na Mungu anaitambua. That is why hata mimi naweza nikakwambia Senior Dave atakuwa rafiki wa karibu wa Amina mpaka usikie Senior Dave yeye ndiye mbunge wa eneo bunge la Shakatombe in Tanzania. Kwisha mtangojea Senior Dave Kenya, oh, asirudi. But by the way, mimi nilikuwa nashangaa manake niliangalia yule mwanamke ambaye walisema ni Amina, nikaona sio yule Amina Munyasi. Mimi nilipocheki hiyo picha niliona sio Amina Munyasi. Ndio maana nimesema, but anyway, kama amesaidia timu Senior Dave, we have nothing to complain about. We are only going to thank God, we praise God and we know kila kitu itakuwa sawa. Mimi najua by first nilikuwa nimeona ni Amina Munyasi. Kai, kasema wow, that is good. Lakini hata kama ni Amina Munyasi ametuma Ametuma minister wake, well and good. Manake mimi nilisikia Senior Dave alisema ni Amina Mnyazi ndiye amesaidia pesa. Halafu hapo katikati nikasikia anasema ako hapa, yuko hapa, yuko hapa, nikasema ah, kumbe Amina Mnyazi yuko hapa. Wako na yeye. Ah, nikasema sasa hapo good good, tunaenda kumuona. Nilipoenda kumuona huyo mwanamke nikapata hata atosani Amina Mnyazi ni mdogo, lakini walisema ni fan mkubwa sana wa Senior Dave ambaye yuko Tanzania. By the way, thank you Amina, mahali ambapo huko mimi kwanza nasema thank you and be blessed, ubarikiwe, maana ile kazi ambayo umefanya ni kazi kubwa ambayo sisi peke yetu kama mafans wa Senior Dave ingeweza kutukalia kizungumkuti kwa saa hii, maana hiyo pesa ilikuwa inawezekana ipatikane right and there, ili hawa watu wengine Champe, Elvis na yule madamu wawe sawa, warudi katika hali yao ya kawaida, angalau timu ya kumtafuta Mavingumu iendelee, hiyo kazi ifanyike vizuri, iishe, because that is the main aim ambayo ilipeleka timu Senior Dave huko Zanzibar. Unajua mimi nilikuwa nakaa hivi nafikiria. Sasa kwa mfano, kama vile Mavingumu pia wamekanyaga chini na Bravo, wanaweza wakaamua kuturaki akina Champe na Elvis, wakawafumania kwa nyumba, Senior Dave akawa amefumaniwa. Kawa napiga mahesabu nasema hapa, hey, timu Senior Dave tuko na kibarua, tuko na mlima ambao tunafaa kuukwea. I was thinking, ni nini inaweza ikafanyika? Ni nini tunaweza tukafanya angalau tukaona huo mzigo umetuondokea? But kwa sababu ya hicho chenye kimefanyika, I'm really humbled. I thank Senior Dave, I thank Amina. And by the way, wacha niwaambie watu wangu, kama kuna mtu ambaye anaweza akafa akachinyonga ile ya ukweli kwa sababu ya hiki ambacho kimefanyika ni Bravo. Remember, Bravo will not be happy. Kisha na maana hiyo pesa imepatikana. Maana wakati Bravo alikuwa aone hiyo pesa imeshindikana na anajua kabisa Champe, Elvis waliweka maagano na Mavingumu na walitumia pesa and they were very sure wameroga hata mafansi wote pesa isitoke. Bravo anapoangalia life inapoendelea, ile pesa yenye inachangwa hapo, anasema ah, hata hivi hata 50,000 hao watu waliishiwa. Sasa anafurahi, anapiga makofi mahali yuko, anasema kama kuna kufunga mahali kulifungika ni kwa kucontribute. Hapo sasa ndio Bravo alikuwa anaweka tick, pesa haitoki, meaning Elvis, Chambe and yule madamu watabaki kuwa hivyo, na Bravo atafurahia, na hiyo ndio ilikuwa ni raha yake. Lakini akienda kuona pesa imepatikana, mambo mengine imepatikana, kila kitu imefanyika, watu wanaendelea kusmile, ndio nakwambia Bravo sasa atakuwa amepaki na zile chance zake tunampatia. Yeye aokoke, aachane na mambo ya uchawi, hiyo ni ya kwanza. Haita achukue kamba achinyonge, hiyo ni ya pili. Ama achirushe kwa bahari hafe, hiyo ni ya pili. Ya tatu, it's either asurrender ama akufe. My good people, tuendelee kuweka timu Senior Dave in prayers and we believe there is something good that will come on. Yale yenye yamefanyika yenye ni mazuri, God bless it. Mungu atubariki sisi sote. And by the way, usiende mbali, maana niko na update ambayo naenda kukupatia hivi karibuni. We tulia hapo, kama huja subscribe fanya hivyo, like hii video, tukutane on the next video. I'm coming up. Mbarikiwe.